Aljubi, kwa wale waliosema kisima wamtupe kwenye kisima, na wale tunaosema ni marambo yanayopoteza wamtupe kwenye marambo yanayopoteza. Kwa wale ambao wameifuatilia darasa yetu tangu mwanzo, ili haliwapi shida, lakini wale ambao wamechupia katikati watasahau kwamba kule tulisema kuna wako waliotafsiri kwamba kilikuwa kisima na wako waliosema ni sehemu ambazo zimechimbwa sana, zina mashimo makubwa ambazo zinaweka maji mle ndani, inakuwa akishaingia mnyama kupanda juu anateleza, hawezi kutoka, na mtoto mdogo naye anakuwa hawezi kutoka. Wakija watu wengi wanakuwa na ujanja wa kumrushia kamba mtu na hivi na mambo kama hayo, eh? Wako waliosema hivi na wako waliosema vile, tushasema huko mwanzo, sitaki kuyarudia. Kama mtu anafuatilia darsa basi arudi atizame. Kama kasahau ni tatizo lake yeye mwenyewe, sasa sio tatizo langu mimi, na sitaki mimi nirudie kila wakati kwa ajili yake yeye anayesahau. Sasa hiyo ni sehemu ya uzembe wake wakati mwingine. Na darasa hizi zinataka concentration, na sisi tumesoma kwa watu mbalimbali, tunasaidia kukumbusha, lakini tena isiwe deko kwamba shekhe atarudia, shekhe atarudia. Mengine mrudi myatafute huko nyuma, na wengine wamerekodi wakasikiliza. Kwa hivyo asema dhalika min abai alghaibi nuhi ilaika, hizo ni katika habari za ghaibu tunazileta wahi kwako wewe Muhammad na wewe msomaji wa Qur'an. Wama kunta ladaihim, na hukuwa pamoja nao wewe, idha jma'u amrahum, pale walipokubaliana jambo lao la kumtupa Yusufu. Wa hum yamkuruna, na hali ya kuwa wao wanaweka mkakati au wanakula njama. Tumesema hii makri inakuja kwa tafsiri ya mkakati na kwa tafsiri ya kula nini? Kula njama. Likiwa jambo baya tutafsiri kula njama, likiwa jambo zuri tutasema ni mkakati. Wamakaru wa makara Allah. Sasa huwezi kusema wakala njama na Mungu wakala njama, kwa sababu kula njama ni neno baya, ulipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Wakaweka mkakati na Mwenyezi Mungu akaweka mkakati. Wallahu khairul makirina, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa wawekaji mikakati. Akiweka mkakati wake hashindwi. Mkakati ni mpango wa jambo tangu linavyoanzia mpaka linavyoishia. Kwa maana wao walikuwa wakiweka mkakati wa kila njama kwamba tukisha kumtupa turudi kwa baba yetu tumwambie kaliwa na mbwa mwitu na hivi na hivi. Mkakati ule wanatengeneza story mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo ile na hukuwa pamoja nao walipokuwa wakila ule mkakati, kwa sababu pia hicho kula njama kuweka mkakati kilikuwa ni kikao cha siri baina yao. Kwa hivyo ni mambo yanafichuliwa kwa njia ya ghaibu, kwa njia ya wahi. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, na sisi tunaambiwa hatukuwa pamoja nao. Na kwa hivyo hii pia ni hoja dhidi ya wale waliokataa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wanatumia vitabu vilivyotangulia. Kayajua wapi haya? Mengine hata ndani ya vitabu vyao hayajasemwa. Kayajuaje yeye? Amekwenda ndani mno kwenye simulizi hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamletea wahi. Ndo dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilayk. Hizo ni katika habari za ghaibu tunazileta wahi kwako we Muhammad, na sisi Waislamu tunafunuliwa kupitia Qur'an. Wama kunta ladaihim, na hukuwa pamoja nao, idha jma'u, pale walipokubaliana amrahum, jambo lao la kumtupa Yusuf. Mwanzo ilikuwa kumuua, baadaye kaja kumtupa. Lila kumuua likafeli, la taqtulu Yusuf, bali trahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Wa hum yamkuruna, na hali ya kuwa wao wanakula njama au wanaweka mkakati wao mbaya huo. Wama aktharu nnasi, kisa kinamalizika sasa, yanakuja maonyo na mambo tunatakiwa kujifunza kutoka kwenye kisa hichi cha Nabii Yusuf. Na ndio tumesema ni simulizi pekee katika Qur'ani ambalo limeanza mwanzo mpaka karibu mwisho wa simulizi. Yaliyoachiwa tena ni maisha yake na Yusuf baadaye alikwenda vipi na watoto wao na nini hayo, lakini lile la Yusuf tangu mwanzo anafanywa ubaya mpaka anafanikiwa, mpaka wanafedheheka ndugu zake na kuomba radhi, limemalizika lote katika sura hii hii moja. Na hakuna mahala pengine popote katika Qur'ani palipotaja simulizi la Yusuf. Anatajwa, anadokezwa, lakini simulizi lake ni sura hii tu. Ndio maana imestahili kweli kuitwa suratu Yusuf. Haina namna nyingine yote, kwa sababu maudhui yake imekuwa kubwa sana ndani ya sura hii. Wama aktharu nnas, na sio wengi watu, walau harasta, na hata ungefanya pupa, bimuminina, ni wenye kuamini. Anaambiwa Mtume sallam, bado watu wengi wataendelea kukufuru hata kama ungekuwa na hamu kiasi gani wewe ya kutaka watu wote waamini. Na si peke yake, hata sisi. Manake binadamu anapenda lile lake lifanikiwe. Na Mtume sallam alikuwa na hamu sana, anapupa ya kutaka nini watu wawe Waislamu.
Harisun alaikum bilmu'minina, anapupa na nyinyi, na kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Tena ile alaikum wala hairudi kwa Uislamu, watu wengi wanairudisha kwa Uislamu dhamiri ile. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun ma anittum harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Huku mbele bilmu'minina, kwa waumini ndio mpole mwenye huruma, lakini harisun alaikum wanaambua makafiri, ana hamu na nyinyi, anapupa na nyinyi msilimu. Na hata ile laqad jaakum rasulun, kum dhamiri inarudi kwa makafiri, kakujieni mtume min anfusikum, kutokana na nyinyi wenyewe, jamaa yenu. Azizun alaihi ma anitum, mazito kwake yanayokusumbueni, hizo shida mnazozipata kwa kukufuru zinamuumiza yeye. Harisun alaikum, anapupa na nyinyi msilimu, muwe Waislamu muongoke. Alafu mbele sasa bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma, kwa makafiri harisun alaihim. Tumefahamiana? Jana alikuwa si namfundisha nani au nafundisha, nilikuwa nafundisha kule wiki iliyopita ile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuomba dua akasema Allahumma izal islama bi ahadi al-umarain, kwenye sira kule tarikh al-khulafa, kwamba Mtume alikuwa anaomba Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hebu upe nguvu Uislamu huu kwa kusilimu mmoja katika Umar wawili, anakusudia Umar al-Khattabi na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal. Simuona ana hamu ya kutaka wasilimu wale, ndio ile harisun alaikum. Sasa wakati mwingine inakuwa kidogo baadhi ya fasiri wanaipeleka ile alaikum, zile dhamiri wanazipeleka kwa Waislamu. Bilmu'minina raufur rahim, wale wakishaamini kwao anakuwa mpole mwenye huruma, lakini hawa waliokuwa hawajaamini harisun alaikum, anapupa nao, ana hamu wasilimu. Sasa hapa anaambiwa wama aktharu nnas, na sio wengi watu, walau harasta, hata kama utakuwa na pupa, utakuwa na haraka, utakuwa na hamu kiasi gani, ni wenye kuamini. Bilmu'minina ni wenye kuamini. Bimu'minina iko wazi, bimu'minina wenye kuamini, ndio yale anakuwa hamu nao wapate kuamini. Sasa anaambiwa kwamba hata ungekuwa na pupa kiasi gani, bado wengi hawatoamini kwa wakati wake, mpaka kule mwisho alikuambiwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Sasa utakuwa umemaliza kazi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ndio Ibn Abbas aliposema sura hii ilikuwa inabashiria kwa mtume karibu atakufa, kwa sababu kishamaliza kazi. Na kule kuingia kwenye Uislamu afwaja kwa makundi ni tofauti na kuingia mmoja mmoja furada. Wale Waislamu wa mwanzo wale wengi walislimu furada peke yake mmoja mmoja. Anaposlimu mtu mmoja mmoja anakuwa na uzito zaidi kuliko akislimu makundi, kwa sababu inaweza kuwa ni mkumbo, kapata mkumbo na mkupuo. Wale kuja kuslimu kwa makundi, quality yao, hadhi yao tofauti ya kiimani na wale walioslimu mmoja mmoja mmoja, kwa sababu ni uamuzi wake binafsi, yule alikuja kaslimu peke yake. Kwa hivyo hata ungefanya pupa, sio wengi wao watakuwa waumini. Hayo mambo yatakuja baadaye. Kwa Mtume alikuwa anapenda sana, hapendi watu wabaki kwenye ukafiri, watu waangamie. Kwa hivyo yamekwisha yale habari ya Yusuf. Sasa tunaendelea na mambo mengine kawaida. Wama tasaluhum alayhi min ajrin, wala huwaombi wewe kwa kazi hii ujira wote, kwamba labda ili asilimu mtu alipe kiasi fulani hivi. Wama tasaluhum alayhi min, na wewe huwaombi juu ya jambo hili ujira wowote. Baadhi ya wanazuoni wenye misimamo mikali wamechukua kwamba haifai kufundisha dini kwa kulipwa, kwa sababu aya inasema wala huwaombi wewe kwa ajili ya kazi hii ujira wowote. Lakini hapa ni swala la kusilimu, ni swala la kuamini, sio swala la kufundisha. Wameitizama haraka haraka hii aya. Kufundisha ni kazi, sio kusilimu kwamba unataka uwe Muislamu lipa kiasi fulani. Kusilimu hakuna malipo. Lakini unataka kufundishwa elimu, Toa gharama, kwa sababu atakaye kufundisha atakuwa anatumia muda wake kufanyaje? Kukusomesha wewe. Kwa hivyo inakuwa ni kazi, na gharama ile inategemea, inaweza kudhaminiwa na wengine mkawa mnasoma bure kwa sababu yuko mtu kashadhamini, au mnaweza kujipanga nyie mkawa mna namna ya kuchangia. Sio lazima iwe malipo kama malipo, namna yote mtakayoiweka ile ya kuchangia basi itafaa, madhali yeye mwenyewe karidhika, kiwango hicho kinamwendesha au kwa pale kinatosha basi. Lakini hii haihusiani na kukataza kuchukua ujira kwa ajili ya kufundisha. Tumefahamiana eh? Wala wama tasaluhum alayhi min ajrin, wala huwaombi kwa ajili ya jambo hili la kuingia kwenye Uislamu ujira wowote. Akishasilimu hatozwi kodi mtu kwamba umesilimu lipa kesi fulani. Hakuna hiyo. Hakuna kadi ya mwanachama kwamba ilipie ada ya mwezi na hivi, hamna katika Uislamu. Kama nataka kutengeneza klabu, nataka kutengeneza timu, nataka kutengeneza kikundi, mnaweza mkajiwekea utaratibu wenu. Lakini Uislamu kama Uislamu haujaweka. Ada ya Muislamu ni kuswali, ada ya Muislamu ni kufunga, ada ya Muislamu ni kutoa zaka kwa mwenye uwezo, ada ya Muislamu ni kutoa sadaka kwa mtu ambaye anasalio japo kidogo. Hizo ni ada. Ana uwezo wa kuhiji haiji, hizo ni ada. Lakini sio ile ada kwamba analipishwa kwa sababu ya kuingia kwenye Uislamu, hiyo hakuna. In huwa illa dhikrun lilalamin, haijawa hii Qur'ani au haujawa huu Uislamu isipokuwa ni ukumbusho kwa nani? Kwa walimwengu wote. Kuwakumbusha kwamba wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu na kwamba wana wajibu wa kumwabudu na kwamba wamwabudu peke yake na watii amri zake na waache anayoyakataza. Ni kuwakumbusha wanadamu wote. Na hii ndio tunaowaambia wasiokuwa Waislamu wanaposema mbona nyinyi Waislamu hamridhiki na waumini wenu tu na kuzungumza dini kwenye misikiti tu, mnataka mtoe na mihadhara muwaguse na watu wengine. Jibu ni kwamba lil alamina, kwa walimwengu wote. Hii haikuja kwa watu maalumu. Kila mtu Uislamu unamuhusu, aambiwe kuhusu Uislamu, kautaka hajautaka, hiyo khiari yake, lakini kufahamishwa kuhusu Uislamu kila mtu, lil alamina, kwa walimwengu wote. Tumefahamiana. In huwa, haujawa huu wahi au haijawa hii Qur'ani, na pia inaweza kuwa haujawa huu Uislamu, illa dhikrun, isipokuwa ni kumbukumbu, lil alamina, kwa walimwengu wote. Wanakumbushwa kwamba nyinyi mmeumbwa na aliokuumbeni ni mmoja na hafanani na kitu, na mna wajibu wa kumwabudu na kufuata amri zake na kuacha aliyoyakataza, kwa sababu binadamu anasahau. Na hii naye wanaizungumza wale wanaoshindana kwamba kati ya akili na wahi kipi mwongozo wa kwanza kwenye dini? Wako wanaosema akili ndo mwongozo wa kwanza, wako wanaosema wahi ndo mwongozo wa kwanza, na kila mmoja ana hoja zake. Sasa wale wanaosema akili mwongozo wa kwanza wanasema wakumbushwe nini hawa? Hii Qur'ani iwakumbushe nini? Kwamba kuna Mungu mmoja hafanani na kitu, kawaumba wote hawa na lazima kumtii na kuacha makatazo yake na kufuata amri zake. Sasa hiyo si akili, uikumbushe akili. Kinachokumbushwa ni nini? Ni akili. Kwa hivyo kwanza akili, wahi unakuja kukumbusha. Si umefahamu hoja yao? Sasa ndio maana wanasema huwezi kumpa mawaidha mwenda wazimu. Utakaa na mwenda wazimu na mtolee mawaidha, bwana swali sala tano wewe, naona alfajiri siku hizi sikuoni wewe, utapata dhambi wewe. Kichaa unazungumza naye hivyo, unampa mawaidha. Kwa hivyo akili awe nayo kwanza, halafu tena ndo apewe mawaidha ili akumbushwe. Kwa hivyo akili ifanye kazi kwanza, ya wahi uje umkumbushe. Ndio maana kukumbusha. Wengine wanasema kinyume chake. Wako hao wenzetu wasema sasa dini haitaki kutumia akili kabisa, inataka kutumia nini? Kichaa. Maana kinyume cha akili ni nini sasa? Akili itumike, lakini katika Uislamu imewekewa mipaka. Usiliachie tu akili lako likupeleke linavyotaka. Hiyo sawa, kwa sababu akili nazo hata makafiri wanazo, ati mbona wamekufuru kwa akili zao? Hata watenda dhambi wanazo, ati kwani baradhuli ni kichaa? Si akili hii hii imempelekea akaona yawe mwanamke na hali ya kuwa kaumbwa mwanamume, na kidumedume, kwani naye hana akili? Hana akili timamu, lakini akili hii imempelekea ajifanyie yeye ni mwanamume wakati kaumbwa mwanamke. Kwa Kwa hivyo akili peke yake haitoshi, lazima ufuate na mipaka, na ndio maana wahi unakuja kusaidia kuiongoza nini akili. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi, na kama ngapi aya au kama zipi aya. Hapa tunaziita aya kwa maana ya alama, na hii ka'ayyin inakuwa si ya istifham, hii ni ya takthir, kama vile kam khabaria na kam istifhamia. Katika lugha zote duniani kuna ngapi ya wingi na ngapi ya kuuliza. Ukisema watu wangapi umewafundisha wewe, sasa wanaweza kufika 10,000. Sasa watu wangapi umewafundisha wewe? Yani watu wengi sana umewafundisha. Ile wangapi ya kushangaa kwa wingi wa watu. Nenda kwa fulani bwana, utasoma watu wangapi wanasoma kwake. Hii wangapi ya hapa si ya kuuliza, ni ya mshangao. Ndio kuna kam khabaria na kam istifhamia. Iko kam ya kuuliza na kam ya kushangaa au ya kuleta wingi, ya kutoa habari. Kiingereza iko hivyo hivyo, how many ya Kiingereza iko ya kuuliza ngapi na iko ya kushangaa au ya kuonesha wingi wa jambo lenyewe. Kwa hivyo hapa kaayin, na kama wangapi watu, yani kwa maana watu wengi sana. Wa kaayin min ayati, na kama ngapi aya, maana aya nyingi sana. Kwa hivyo hapa litakthiri, sio lilisifahamu. Na kule wakaayin min qaryatin, na kama vingapi vijiji, iko maana vijiji vingi sana. Na neno aya hapa halikusudiwi aya ya Qur'an. Nimewahi kusema neno aya katika Qur'ani linaweza kumaanisha aya ya Qur'ani, linaweza kumaanisha muujiza, linaweza kumaanisha tukio la kawaida tu la kimaumbile. Kwenye muujiza akasema hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, huyo hapa ngamia wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni miujiza. Na usiku na mchana akasema waja'alna al-laila wan-nahara aya ayataini, tukaufanya usiku na mchana kuwa aya mbili, manake alama za kimaumbile. Kwa hivyo usilifanyie haraka neno aya katika kulitafsiri. Wakati mwingine kwa aya ya Qur'ani, wakati mwingine aya muujiza, wakati mwingine aya maumbile. Tisa ayatin mubayyinatin, aya tisa zenye kubainisha, manake miujiza tisa aliyopewa Nabii Musa yenye kubainisha. Kwa hivyo hapa anazungumzia alama za kimaumbile. Wa kam min ayatin, na ngapi kama ngapi alama fi samawati wal ardi, katika mbingu na katika dunia, yamuruna alaiha, wanazipitia wao, wanapita kwenye alama hizo, wa hum anha mu'ridun, na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza. Kwa vyovyote zitakapokuwa, ikiwa ni alama za miujiza, ikiwa ni alama za maumbile, yote yanaweza kukubali kwenye tafsiri hapa. Lakini makafiri wanapita kwenye alama nyingi, alafu wanafanyaje? Wanazipuuza. Kwa mfano jua likipatwa au mwezi ukipatwa, wanasema moon, lunar eclipse au solar eclipse, kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua, wanaona it's a geographical phenomena, ordinary, ni kitu cha kawaida tu, tukio la kijiografia. Tunakwambia ndio, lakini linaashiria kitu, linaashiria kwamba ulimwengu huu unaweza kumalizika, unaweza ukaharibiwa mfumo wake, kwa sababu kuzama kwa jua, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi si mambo ya kawaida, si mambo ya kawaida, na yakitokea yanasababisha mambo mengi kubadilika katika ulimwengu. Baharini maji yanajaa, porini wanyama wanafadhaika, mengi yanatokea. Kwa hivyo maana yake nini? Mwenyezi Mungu anakuonesheni kwamba nikitaka kuvuruga mfumo wa dunia naweza kuvuruga. Sasa mjue hiyo, kama sisi tunavyoumwa. Kuumwa ni jambo lipo duniani, lakini lipo kwa ajili ya mawaidha pia. Unakuwa huwezi kufanya mambo, maanake kwamba unaweza ukaumwa kiasi hichi, uwezo wote ukapotea, na unaweza ukafa, na wenzako wanakufa hawaponi. Kwa hivyo upate kukumbuka ni mawaidha. Kwa matukio haya wasiyaone ya kawaida wao, waone kwamba haya nayo ni mambo ya kuwakumbusha. Sasa anasema wakai min ayatin fi samawati wal ardh, tena akasema katika mbingu na katika ardhi. Mbinguni huko kuna mambo hayo ya kupatwa jua, ya kupatwa mwezi, kuna vimbunga, upepo mkali, kuna hichi. Lakini ardhini nako kuna matetemeko ya ardhi, kuna mafuriko yanatokea.
Zinataka kuondoka zote. Kwa hivyo ni mambo ya kuzingatia. Matetemeko ya ardhi ni jambo la kuzingatia, zalzala. Kuna ardhi wakati mwingine zinatitia tu, zinabonyea zenyewe, vitu vinakwenda chini. Kuna hayo mafuriko yote wanazipitia hizo, lakini wahum anha muridun, na hali kwa wao na hizo wanapuuza, wanaona ni mambo ya kawaida, hayawakumbushi kwamba iko siku Mungu anaweza akauchukua ulimwengu, iko siku dunia anaweza akaimaliza, iko siku itakuwa ndio akhera, mwisho wa hii dunia. Inaingia sauti au mnapata tabu? Basi mnakwenda live afadhali. Huyu akikunongoneza anapata tabu kidogo, eh? Imefahamika hiyo, eh? Mu'ridhuna ni wenye kupuuza, hawazingatii. Ndio hata sisi binadamu watu wanaumwa, wengine wanakufa, hatupati mazingatio yote. Unaongeza nyingine, mtaniua kwa madubana haya. Wanasema hizi zinaathiri. Jamaa mmoja aliambiwa usiweke simu hapa, kwa sababu ukiweka hapa ikipiga ile mionzi inaweza kaathiri moyo. Akasema tuiweke wapi? Weka mfukoni. Akamwambia itaathiri wapi? Hiyo itaathiri pabaya zaidi mionzi. Sasa hizi pengine mionzi inakuja kuathiri shingo hapa. Sasa niweke wapi? Nikiweka chini kiathiri huko, huko ndo kubaya zaidi kukiathirika. Bora kuathirika huku huku juu tu. Kwa hivyo wanapuuza, hawafanyi mazingatio. Wakati yale ni mambo ya kuzingatia. Wenzetu wanakufa, tunakwenda kuwazika, tulikuwa nao, tunaishi nao, kwa tuzingatie. Kwa hivyo na haya matukio mengine yote ya kijiografia, ya kinini, au kama yale waliangamizwa kina Firauni, twende tukazingatie. Ndio kuna watu wanafunga safari siku hizi wanakwenda kwenye sehemu zilizofanyika matukio makubwa kote kule. Kule Sodoma na Gomora walikoangamizwa watu wa kaumu Luti, wanakwenda kutembelea palipoota jiwe pamefanya mwamba sehemu kubwa. Kama watu wanaokwenda baharini, kuna sehemu unakuta kama mwamba hivi mkubwa, unakwenda mbali kutafuta maji. Basi hiyo ni jangwani, lakini pamefanyika mwamba mgumu kweli kweli. Kibiriti kimewaunguza wale, alafu kimefanya mabadiliko. Faja'alna 'aliyaha safila wamtarna alayhim hijara. Wanakwenda kuangalia kote huko kupata mazingatio. Wama yu'minu aktharuhum billahi, na hawaamini wengi wao kwa Mwenyezi Mungu, illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikishaji. Wanamuona kama Mungu hatoshi, hawamwamini peke yake. Unajua mshirikina ni mtu anayemwamini Mungu, lakini anaamini kwamba Mungu peke yake hatoshi, kwa lazima aende kwa wasaidizi. Kosa lao kubwa ndo lile alilolisema Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Hajj, ma qadarullah haqqa qadrihi, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kumkadiria. Wamemchukulia kama vile mfalme au raisi, kwamba jambo unataka kumwingia upite kwa wapambe kwanza, labda mtafute mkewe au shemegi yake au rafiki yake mshikaji, hebu mueleze bwana mkubwa huko tunataka kumuona. Wameona kama Mungu haingiliki moja kwa moja, lazima wamtafutie wapambe. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hatuwaombi malaika, hatuwaombi mitume, tunamuomba mwenyewe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hata kama tunafanya wasila, basi wasila ni katika mambo ya kheri. Yaani unafunga alafu kupitia funga unamuomba Mungu, au unatoa sadaka kupitia sadaka unamuomba Mungu, au unaswali salatul haja alafu unamuomba Mungu, au unakwenda kufanya umra au hija unamuomba Mungu, unatoa sadaka zaka unamuomba Mungu. Yale yale mambo ambayo yanaelekezwa kwake. Lakini hatuna tena sisi kuanza kuchukua viumbe wengine tukawafanya wao ndio wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Sasa makafiri tatizo lao kubwa wa hasa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamwamini Mungu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema Allah. Lakini wanasema hatoshi. Katika kuomba tumtafute Hubal, tumtafute Sadana, tumtafute Manata, tumtafute Uzza. Wanaingia faraitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithatal ukhra alakum dhakar wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan.
Kwa hivyo wao hawaamini kwamba Mungu peke yake, wanapitisha na vitu vingine. Ndio tatizo lao la msingi, ndio wakaitwa mushrikina. Tumefahamiana? Lakini wako wengine hawamwamini Mungu kabisa, na wako wanamwamini Mungu mmoja, lakini wanamfanya ana upendeleo, ndio kama Mayahudi. Na wako wengine wanamwamini mmoja, lakini katika sura ya utatu, ndio aghlabu hawa jamaa wengine. Sisi kwetu ni mmoja mmoja tu, mmono, hakuna kitu kingine. Basi anasema wama yuminu aktharuhum billahi illa wahum isipokuwa hali ya kuwa wao ni wenye kumshirikisha. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi llahi au ta'tiyahum sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Afa aminu, je wameaminisha? Je wameaminisha? Yani wanajiamini kiasi gani hawa? Ndio kule kuaminisha. Kama sisi unaambia bwana vipi, sasa hivi ni saa 8 za usiku, nataka kwenda hapo Kwerekwe. Lakini wacha nende tu na shilingi milioni 1 hapa mfukoni. Umeaminisha kwenda peke yako? Unaona ile kuaminisha? Manake huna wasiwasi. Unafanya jambo huna wasiwasi. Sasa nasema afa aminu, je wameaminisha kwamba hawana wasiwasi wowote hawa? Antaatiyahum ghashiyatun min adhabi llahi, kuwajia funiko la adhabu ya Mwenyezi Mungu. Walaili idha yaghsha, manake kufunika au kugubika. Kwa hivyo inachukuliwa funiko, manake imekuja adhabu ikawafunika wote kuwamaliza. Wameaminisha vipi kwamba haitowajia funiko, halitowajia funiko katika adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio wakaamua kumshirikisha. Wamejiaminisha vipi hawa wakati Mungu mwenyewe anataka abudiwe peke yake? Kwenye Biblia nimewahi kuambieni kuna mifano mingine sisi hatupendi kuitumia, ingawa ina maana lakini hatupendi kuitumia. Kuna mfano unasema mtu anayeabudu Mungu mwingine ni sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akatembea na mwanamume mwingine. Yaani mume wake ni huyo mmoja alomuoa, lakini yeye anakwenda na analala na mwanamume ndio sasa Mungu wako mmoja huyo alokuumba, sasa wewe unakwenda kumwabudu mwingine. Yaani unakuwa sasa una waume wangapi? Wawili, na wewe ni mwanamke. Ni mfano, lakini si hatupendi kutumia sana mfano huo kwamba ati mshirikina ni yule ambaye anamwabudu Mungu na anamwabudu mwingine sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akawa na bwana wa pembeni. Imefahamika? Eh? Ndio maana kule kwenye Biblia imeandikwa kizazi cha zinaa chataka ishara, hakitapewa ila ishara ya Yona. Kakiita kizazi cha zinaa. Kwa nini kakiita kizazi cha zinaa? Manake wanaomshirikisha Mungu, waliokuwa hawamwabudu Mungu mmoja peke yake, ndio waliowakusudia pale. Lakini ngumu kidogo, maneno ya kibiblia magumu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, Sheikh Msabah, wewe ungekuwa mchungaji pia ungefaa. Naambia kweli ingefaa, lakini Mungu hakutaka niwe kule, kataka niwe huku. Alhamdulillah. Tumefahamiana? Kwa sababu ni kufundisha, na kufundisha ni mifano, ni ufafanuzi. Basi anasema afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabillahi